Welcome again. Well, tujifunze kuhusu tatizo la uchovu. Kila mtu katika nyakati tofauti ameshapatwa na hii changamoto ya uchovu, kujihisi uchovu wa mwili. Lakini kwa bahati mbaya kuna watu ambao hawana uvumilivu na ni waoga kwelikweli. Uchovu kidogo yeye kashakimbia zake pharmacy, kanywa zake dawa anazojua yeye, mapanado, manini, maamoxi na kila kitu. Kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu hizi dawa za hospitalini, hizi dawa za kisasa ni nzuri ndio, lakini sio nzuri kuzitumia mara kwa mara na kuzitumia wakati hauzihitaji, kwa sababu zinakuletea shida nyingi sana kuliko faida. Sasa kuanzia leo hii lisikilize hili somo mpaka mwisho, alafu baada ya hapo unapopata changamoto yote ya uchovu, kabla ya kwenda pharmacy kununua dawa nyingi yoyote ile, jaribu kufanya haya mambo ambayo nitakuelekeza hapa, alafu uone. Inawezekana ndio ikawa mwisho wa wewe kutumia dawa za pharmacy pale unapopata hii changamoto ya uchovu. Lakini kabla hatujaanza somo letu, naomba nikukumbushe kusubscribe kwenye channel yetu, make sure una like na kuacha comment kwenye comment section. Nataka nijue wewe unapopata uchovu unatumia njia gani kupambana nao. Lakini pia usahau, unapo like somo hili ama kuacha comment, ndivyo unalipa nafasi ya kutazamwa na watu wengi zaidi na watu wengi kujifunza. So tuanze somo letu, uchovu. Somo ni uchovu. Uchovu unaweza ukaja katika namna tofauti, na tatizo ni nini kwenye mwili wako itategemea na aina ya uchovu ambao wewe unalalamika. Kwa hiyo pay attention na uchovu unaolalamika unatokana na kitu gani hasa, ni kitu gani unachofeel zaidi ambacho hakiko sawa katika mwili wako. Itakuguide vizuri sana kujua chanzo cha uchovu wako ni nini. Mfano, kuna uchovu ule wa mental fog na ku lose focus. Kuna mtu mwingine unakuta siku hiyo umeamka, umeenda zako kazini labda au katika shughuli zako, unajikuta ubongo wako kama mzito, kama umejaa ukungu vile, lakini huwezi kufocus, yani akili haijatulia vizuri. Kwa sehemu kubwa ukiwa na hii changamoto ya uchovu wa namna hii, maana yake ni glucose intake katika mwili wako, hasa maeneo ya ubongo, imedhoofika. Sababu ubongo wako unatumia sukari kama chanzo kikuu cha nishati. Kwa hiyo ukishaanza kuona unapata hii changamoto, maana yake sukari haifiki sehemu husika kama inavyotakiwa. So what the problem? Inawezekana kabisa insulini haijatosha katika mwili wako kiasi cha kuruhusu kufungua mageti hadi ya kwenye ubongo na ile sukari ikapenya kwenye ubongo na ukapata ubongo wako ukawa safi. Kwa hivyo ni kwamba mental fog na loss of focus, maana yake changamoto kubwa ni glucose delivery. Lakini pia kuna ile mwili kuhisi ni mzito, yani mwili wako unakuwa ni mzito always, yani umeamka, kuamka tu inakuwa ni shida. Uko ofisini umekaa kwenye kiti, mtu akikuita unaanza kumtia kwanza matusi ya moyo moyo kabla hujaamka. Ukiona hivi basi changamoto kubwa huwa inakuwa ni dehydration, aidha maji yamepungua ama kunakuwa na ile mitochondrial dysfunction. Mitochondria ndio sehemu ambako nishati ya mwili wako inazalishwa. Linapokuja swala la uchovu, always linahusishwa na nishati. Ni kwamba nishati tu imekuwa haipo sawa. Nishati haipo sawa. Chanzo kikuu cha nishati mwilini ni sukari. So ukishakuwa na uzito mkubwa, hivi vitu ni vya kawaida kwa sababu sukari yako inakuwa haina ufanisi katika mwili wako. Kwa hiyo inakuwepo lakini ufanisi hakuna. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ku experience uchovu. Lakini unapokuwa hauna uzito mkubwa, maana yake you have to do something usupply mwili wako. Kwa hivyo mitochondria inakuwa inawezekana imepata changamoto ama haupati maji ya kutosha. Kwa hiyo kama hupati maji ya kutosha, unaweza kuwa unajua nini cha kufanya. Lakini pia kama unahisi kizunguzungu pamoja na ule uchovu wa mwili kwa ujumla. Kuna mtu mwingine unakuta uchovu unaambatana na kizunguzungu, unakuwa ni very weak. Mara nyingi sana inasababishwa na changamoto ya adrenal fatigue. Hii adrenal fatigue pamoja na low blood pressure. Sababu hasasa kwenye maeneo ya mikono na miguuni, ncha ya mwili wako unapata kizunguzungu, alafu maeneo ya ncha ya miguu yako inakuwa hayana connection, hayana ushirikiano kabisa. Labda ganzi na vitu vingine vingine, yani no connection. Kwa sehemu kubwa ni kwa sababu damu inakuwa haifiki haya maeneo, na kama damu haifiki katika haya maeneo, maana yake you have to do something, either uko katika riski ya kupata high blood pressure ama kuna mambo umefanya yamepunguza ufanisi wa supply ya damu katika haya maeneo ya extremities za mwili kama mikono na miguu. Na kizunguzungu maana yake blood circulation pia imekuwa ndogo katika ubongo wako. Njia nzuri ya kufanya hapo ni kuhakikisha kwamba unasaidia mwili wako ile blood supply ifanyike kiurahisi. Unafanya nini? Stay quiet. Tutaenda kuzungumza kwa kina sana nini ufanye kwa kila aina ya uchovu. Lakini pia kuna aina fulani ya uchovu unajihisi sleepy, yani usingizi, yani muda wote unakuwa ni usingizi usingizi. Umekaa ofisini umeegama tu kidogo unakoroma kabisa. Umekaa nyumbani umetia tu mguu kidogo umekoroma. Mara nyingi hii inasababishwa na cortisol, low cortisol. Cortisol inakuwa iko chini sana. Cortisol ni homoni, ni stress hormone. Kitu ambacho hujui ni kwamba stress hormone sio kwamba ni mbaya, no. Cortisol sio mbaya na stress sio kitu kibaya. Stress ni njia mojawapo ya kufanya mwili wako kuwa active. Flight and fight, kama ulishawahi kusikia kitu kama hichi hapo. Yaani unahitaji cortisol pale mwili wako unapohitaji kufanya shughuli zake kwa ufanisi. Kwa hivyo inakufanya uwe awake, uwe active cortisol jinsi ilivyo. Sasa ikisha kuwa low, maana yake kuna changamoto. Na moja kati ya kitu ambacho kinapunguza cortisol level ni sukari nyingi mwilini. Kisha kuwa na sukari nyingi mwilini inapunguza cortisol level. Kwa hiyo lazima tutajihisi hivyo uchovu na usingizi. Inaweza ikakuwa hii sababu moja wapo kipindi tuko shuleni unapokunywa uji unapiga mbonji kweli kweli, maana yake una suppress ile cortisol. Tutaangalia ni kwa namna gani na ufanye nini ili kupambana na hizi changamoto. Lakini pia kuna ile energy, unakuwa una feel energy hakuna kabisa katika mwili wako. Yaani mwili mzima, yani unakula lakini pamoja na kula bado unahisi kabisa kama haujala. Yaani kama mwili wako haujapokea kitu chochote, hasa ukila vyakula vya wanga. Kwa sababu vyakula vya wanga vinasaidia kupata energy ya haraka. Kwa hivyo unapokula vyakula vya wanga unatakiwa kupata energy ya haraka. Lakini kabla ya energy ya haraka kuna muda utapata, itakulevya kidogo. Lakini all in all, for long term lazima upate energy. Sasa ukiona unakula vyakula alafu unalala, maana yake uchakatwaji wa vile vyakula vyakula sio sahihi. Maana yake ufyonzwaji na kuingia kwenye zile seli ili vitumike. Na controller mkubwa ni insulin, maana yake insulin yako haiko sawa. So umeona aina hizi za uchovu. Unapopata uchovu wote, angalia umeambatana kitu gani kati ya hivi ambavyo tumevisema. Itakusaidia sana katika kupambana na kutafuta njia sahihi zaidi ya kupambana na uchovu wako, na sio kwenda tu kununua dawa na kunywa. Sasa tunapambana vipi na hizi changamoto za uchovu? Kwa sehemu kubwa changamoto tutakazozitaja, njia tutakazozitaja hapa za kupambana na hii changamoto zinafanya kazi kwa almost aina zote za aina ya uchovu. Zina interact. Ni njia ambazo ukitumia inaweza ikafight zaidi ya aina mbili hadi tatu za uchovu. Tukianza na jua. Jua ni muhimu sana. Kisha unaona unakuwa mchovu hivyo, jaribu kutoka nje, kaa juani kwa dakika hadi 30. Na macho yako na uso wako hakikisha una expose kwenye mwanga. Ni muhimu sana kwa sababu jua lita activate vitamin D, vitamin D itaenda kusaidia vitu vingi sana ikiwemo baadhi ya metabolism katika mwili wako. Kwa hiyo unahitaji jua kwa ajili ya kuactivate vitamin D. Vitamin D ni wonder vitamin, vitamin fulani ambayo ukisoma kwa undani utakuja kugundua ni vitamin muhimu zaidi kuliko almost vitamin nyingine yote ile. Kwa hivyo pata jua kwa dakika 30. Hakikisha una expose macho yako na uso wako kwenye jua pia, itakusaidia sana. Na jua zuri ni zile jua ambalo wingu linakuwa na rangi ya blue, ndio jua ambalo linakuwa na mionzi salama zaidi. Kwa hiyo nenda kwenye jua ambapo wakati anga ni la blue, inaweza ikakusaidia sana. Mara nyingi ni saa 10 10 kwenye haya majira yetu ya huku Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kitu kingine ni maji na chumvi. Maji na chumvi, ukiona una uchovu, unachotakiwa kufanya, chukua maji, nusu lita ya maji, weka kijiko kimoja cha chai cha chumvi ya mawe, alafu kunywa. Kwa sababu chumvi inasaidia kuimarisha circulation ya damu pia. Kwa hivyo unapokuwa na poor circulation kwenye damu, chumvi inaweza ikakusaidia. Ina boost ile circulation, inaweza ikasaidia pia kutoa ile water retention ambayo pia inachangia kwenye uchovu na ikakufanya mambo yakawa vizuri zaidi. Kwa hiyo jua, lakini pia Maji na chumvi. Lakini pia tuna tangawizi pamoja na cinnamon ama mdalasini. Kwa pamoja vitakusababishia metabolism, zita raise metabolism. Metabolism ikiraise maana yake energy itakuwa produced. Na hii mara nyingi ni kama shida yako inasababishwa na uchovu wa mwili kwa ujumla, ambapo insulin inakuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hivyo cinnamon inasaidia insulin iwe activated, ifanye kazi vizuri, lakini pia inasaidia kupasha mwili joto, alafu inaweka mazingira mazuri ya metabolism na energy kuzalishwa kwa wingi zaidi. Lakini pia tembea, walk. Kutembea ni njia moja nzuri sana kwa sababu utaifanyisha kazi misuli na utailazimisha misuli kuengage kwenye metabolism, kwenye kutengenezwa kwa energy, automatic mwili wako utakuwa active. Njia nyingine ni protini. Sasa kama ni asubuhi, kama unaenda kazini asubuhi, usile ugali, mawali, sijui machai yenye sukari, usifanye hivyo. Kama unataka kuwa productive, kuwa more focus siku nzima katika ofisi yako, hakikisha hautumii vyakula vya sukari asubuhi. Kwa sababu ukitumia vyakula vya sukari asubuhi vita raise insulin, vitapunguza cortisol. Cortisol inakusaidia wewe kuwa productive. Njia moja nzuri ya kuhakikisha kwamba siku yako unaianza vizuri ni kutumia protini. Protini itasababisha insulin kushuka katika mwili wako, alafu cortisol ita raise. Kwa hiyo utakuwa very focused, very active, very productive kwa hiyo siku. Kwa hivyo asubuhi kama ni unapenda kazi, basi hakikisha unapiga zako mayai matano. Ni moja kati ya vyakula ambavyo unaweza ukaanza navyo siku kwa ufanisi wa hali ya juu na siku yako ikawa nzuri sana. Mayai matano. Mayai ni muhimu sana, kula mayai. Lakini pia kuna kahawa. Kunywa kahawa lisali moja baada ya kula, unatembea kama dakika 15 alafu ndio unakunywa kahawa. Itakusaidia sana kuboost ile motivation, itamotivate mwili wako na productivity. Lakini pia kuna vi supplement, kuna virutubisho ambavyo unaweza ukatumia kama shida yako hiyo ni ya always, yani kila mara inafanyika, inasababisha kila mara upate changamoto ya uchovu, basi unaweza ukatumia baadhi ya virutubisho kama vile ginseng, lakini pia unaweza ukatumia vitamin B complex, lakini pia unaweza ukatumia coenzyme Q10. Coenzyme Q10 inaenda kusaidia liver, ni inaweza kusababisha kusaidia enzymes katika liver, kwa hiyo itasaidia ufanisi wa liver kwa maana ya ini. Kwenye ini kumbuka, ndiko udhibiti wa sukari na uchakatwaji wa sukari, kule ndo direction kuu inatoka kule. Hifadhi pia ya sukari iko kule. Kwa hivyo unaposaidia ini lako kufanya kazi kwa ufanisi, basi unasaidia sana, unasaidia pia mwili wako katika issue nzima ya metabolism hasa ya sukari. Q10, alafu tuna ginseng, lakini pia tuna vitamin B complex. Ni vitu ambavyo vinapatikana, kama utahitaji tuwasiliane, unapata kwa bei simple sana. So hiyo ndio namna bora ya kupambana na fatigue ama uchovu. Usikimbilie kunywa madawa ovyo ovyo, ma antibiotics, ma anti-pain ambayo yatakuumiza tumbo. Kwanza fanya hizi njia ambazo tumezizungumza hapa kuanzia leo. Anza kwa hizi approach ambazo tumezisema hapa, alafu baada ya hapo utaona matokeo. Definitely zitakusaidia sana. So mpaka wakati mwingine, make sure una subscribe. See you.